Piko, Piko.
Na imani kwamba sisi ndio tutakuwa walimu sahihi wa nidhamu kwa hawa wageni wanaokuja kwetu.
Sawa director, ila mimi nilikuwa na wazo kidogo.
Okay, sasa hapo nimempata Tekla wangu. Maana hawagi mpole bwana.
Sada kipenzi, kabla hujaniambia hiyo kazi wapi, kwanza naomba nikusimulie please.
Kama unampenda rafiki yako, mchukue mpeleke hospitalini.
Amanda my dear.
Yes baby.
Hebu ngoja nikakutane na Sada mara moja tukalizungumzia lile swala la kazi kwanza baby.
Sawa, ila kaa ukijua mimi ndio sterling wa hii tamthilia. Sio uende huko kajichanganye. Nitaharibu hiyo kazi yako, hautatamani. Yaani nitakuingiza hasara ambayo hujawahi kuipata tangia umezaliwa.
Wenye hii dunia tupo wengi kibao. Hey yeah, hey yeah, Piko. Oh, oh. Hey yeah, hey yeah, Piko. Oh, oh, Piko. Piko. Hey yeah.
Binadamu, kwa nini mnapenda kulikimbia tatizo na sio kulitatua? Kwa nini hampendi kusaidiana wenyewe kwa wenyewe? Nenda kamtafute Tekla Rajab Chigwasi popote alipo.
Mama. Mama.
Karibu. Karibu sana. Karibu mwanangu, mwanampotevu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba. Vipi mwanangu, mbona nakuona kama hauko sawa?
Ni kweli mama, leo kichwa changu hakiko sawa kabisa. Lakini nimekuletea zawadi.
Zawadi gani tena hiyo mwanangu?
Mama, tunajua haraka haraka haina baraka. Pole pole ndo mwendo mama.
Mwanangu, naona umesahau kuhusu usemi wa ngoja ngoja, si ndio? Nipe basi hizo zawadi mwanangu nizione.
Sawa mama, lakini kuna kitu kimenileta hapa.
Kitu gani mwanangu tena hicho kimekuleta hapa nyumbani kwenu? Umefika. Kwa nini tuyazungumzie hapa kila mtu asikie? Twende zetu ndani.
Sawa.
Wenye hii dunia tupo wengi kibao. Hey yeah, hey yeah, Piko. Oh, oh, Piko. Piko. Hey yeah.
Asante kwa zawadi mwanangu, ni nzuri, nimeipenda. Haya, niambie hicho ulichotaka kuniambia.
Mama, hakuna njia ya kukwepa ukweli hata siku moja, bali utacheleweshwa tu. Naomba uniambie ukweli, yuko wapi baba yangu?
Hivi ndio kilichokufanya utoke kwako mguu mosi mguu pili mpaka hapa kuja kuanza kunikwaza eh? Kila siku nakwambia baba yako amefariki ukiwa bado uko tumboni. Wewe hutaki kunielewa eh?
Sawa, ilikuwa wapi kaburi la baba yangu? Wako wapi mashangazi zangu pamoja baba zangu wakubwa na wadogo?
Wewe ishia hapo hapo. Sihitaji hayo matusi yako unaniletea. Kwa hiyo ndio maana umekaa huko nyumbani kwako, umeamua kuchukua hiki kizawadi kisichoeleweka uje uniletee kwa sababu ya kunichanganya kwa mambo hayo eh? Chukua hiyo zawadi yako, nenda unakokwenda. Mwanakwenda wewe.
Nikilala naota kwa jina naitwa Piko, muda wa nyumbani umefika.
Hivi unajua toka umefika unanilaumu tu, unajua hata kilichonifika mwenzako.
Ya. Sasa Sada, wewe muda wote mimi nakupigia simu wewe tu nipokelee. Wewe unafikiri kutonipokelea simu zangu ndio unakuwa umemaliza tatizo? Hebu niambie wewe tatizo ni nini? Sasa wewe unajua kabisa Jumatano sina safari. Alafu una Tekla ni watu muhimu sana kwenye kazi yangu. Mama niangusha mama, hebu niambie kuna tatizo gani mama? Niambie basi.
Sisi tulikuwepo tena kabla yao. Kwenye hii dunia tupo wengi kibao. Sisi tulikuwepo tena kabla yao.
Tekla, ni yale yale au ulienda kwa mama?
Sada, naomba tuingie ndani.
Sawa.
Piko, muda wa nyumbani umefika, eh. Nikilala naota, eh. Kwa jina naitwa eh. Piko, muda wa nyumbani umefika, eh. Sisi tulikuwepo tena kabla yao. Kwenye hii dunia tupo wengi kibao.
Wampaye meni milimama kandole, wampaye mendi milimama kandole, akakakatuni kasambile mama kandole, akakakatuni kasambile mama kandole. Wampaye meni milimama, wampaye meni milimama, akakakatuni kasambile mama kandole, kakakatuni kasambile mama kando, wampaye me mama,
Aijo, karibuni sana wanangu.
Asante babu. Babu, nimemleta rafiki yangu. Ana matatizo makubwa sana babu, naomba umsaidie.
Najua wala msijielezee sana. Rafiki yako anaitwa Tekla Rajab Chigwasi, si ndio?
Ndio babu.
Kurukutanta Mantetere. Hilo jina sio pendekezo la baba yako, hilo jina ni pendekezo la mama yako, na kuna vita kubwa sana kati ya baba yako na mama yako.
Sasa babu, mi kwa baba naitwa nani? Na baba yangu yuko hai?
Kurukutanta Mantetere, jina lako wewe unalijua, unaitwa Piko. Na kuhusu swala la baba yako kama yuko hai au amekufa, nenda kamuulize vizuri mama yako,
Babu, mi mama yangu kaniambia kuwa babangu alifariki tangia mimi niko tumboni.
Hey, yeah, Piko, Piko.
nenda kamuulize tena. Akikataa, mwambie Kibwana mwenye mkuu anakusalimia na yuko hapa hapa katika jiji hili la Dar es Salaam. Chochote atakachokueleza basi urudi unieleze, lakini ukiwa peke yako, sawa?
Sawa babu.
Aya, nawatakia safari njema.
Ah, sawa babu, si ngoja tuende.
Haya,
Mimi nitarudi siku nyingine maana naona mambo yangu kidogo sasa hivi yanaenda vizuri.
usijali mama.
Haya babu. Kwa heri.
Haya,
wampaye meni milimama, wampaye meni milimama, akakakatuni kasambile mama kandole, kakakatuni kasambile mama kando, wampaye me mama, wampaye me we mama, akakakatuni kasambile mama kandole, akakakatuni kasambile mama kandole.
wacha.
Muda wa nyumbani umefika, nikilala naota, kwa jina naitwa Piko, muda wa nyumbani umefika. Sisi tulikuwepo tena kabla yao. Kwenye hii dunia tupo wengi kibao. Sisi tulikuwepo tena kabla yao.
Babu. Babu.
Kwenye hii dunia tupo wengi kibao. Hey yeah, hey yeah, Piko.
Babu.
Oh, oh, Piko. Piko. Hey yeah. Piko. Hey yeah, Piko. Piko. Hey yeah.
Wacha.
Naitwa Piko, ndo jina nililopewa. Kuna mabadiliko mwenzenu ananitokea. Naitwa Piko, ndo jina nililopewa. Kuna mabadiliko mwenzenu ananitokea. Nikilala naota, kwa jina naitwa Piko, muda wa nyumbani umefika. Nikilala